Yako. Kama hutaki kuishi, beba watu. Jifanye wewe roho yako ni kubwa sana, unaweza sindilia Mama Kenya ndani, usindilie Mama Semu, usindilie pasta, usindilie jirani yako, usindilie hata watu wote, hata mume wako mama, weka ndani. Kufa asubuhi kabla haijafika saa 7. Haleluya. Hey, dunia hii ni ya Mungu na vitu vyote vikaavyo ndani ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ninawapenda na ninataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nimelazimika kukuja hapa. Mnajua lazima mimi nimelazimika. Kuna kitu kingine ukikosa kufanya itakuhaunt miaka yote. Kuna mambo mengine ukikosa kufanya kila siku utakuwa ukikumbuka hukufanya. So siku ya leo kama singekuja hapa ingenisumbua kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mipango ya mwanadamu aliyo nayo ni Mwenyezi Mungu. Mambo ni mengi, vifo vimezidi. Leo nilikuwa na matanga matano, lakini mengine nimetumana, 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 basi kuna mmoja siwezi tumana. Mama district wangu amepoteza mume wake na ni mbali kutoka hapa Navakholo. Wale wanajua Navakholo ni wapi. Uende Kakamega, uende kwa ndani huko. Nani na nipite Ingoze, sija hata sijui, lakini Mungu atanifikisha. Bwana asifiwe. Na nikasema huko nitaenda tu. Nimewaambia waongee wote mpaka waende mpaka kwa administration, watu waombe hata kura ya 2027. Mimi nitafika. Unajua Mungu atanipa neema. Bwana asifiwe. Na nikasema ile anakuanga na maneno mingi kwa mdomo. Nikikosa kukuja hapa dunia itawaka moto. Sasa wacha isiwache, hata ikiwaka itawaka kidogo. Bwana asifiwe. Nikuje nimwagamwage maji hata kama itatoa moshi moshi, lakini haitakuwa ile moto sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimefika, tuko pamoja. Biblia inatuambia hata waliofika asubuhi, hata waliofika jioni, hata walioshinda, wote walilipwa. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa anijui, mimi naitwa Shosha. Asante. Nimetembea na mtu wa mkono, yaani hand person.
Pastors wote, mama directors na waliokuja kwa ndaa safari njema. Hii ni wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Natamani pia mimi nifike hapo. Unajua, ukiachilia kabla kura ikudombole, unakuwa na heshima. Kwa majina ni Mrs. Kizungu, mama director wa Mombasa. Bwana atubariki.
Asante. Yeye ndiye anayesimamia kutoka Central, Machakos, Malindi, Mombasa mpaka South Coast. Yeye anasimamia wamama wa huko wanapofanya kazi. Mungu akikupa uongozi, hapana fanya kazi peke yako, utakufa. Gawa kazi. Mama Semu, gawa kazi. Hakuna mtu atakuandikia kitabu ati wewe ulikuwa unaenda jikoni unapika, ulikuwa unaenda sokoni unanunua nyanya, ulikuwa unafanya. Hakuna. Wewe gawa kazi, watu wakusaidie kazi. Kama wewe ni kiongozi, hufanyi kazi peke yako, unafanya na wengine, si ndio? Sasa yeye akiwa huko, mimi ninang'ang'ana na maneno ya huko. Ninajua mtu wa kuuliza kwa nini haijafanyika, hata kama si yeye hajafanya, namuuliza nilikuweka huko kufanya nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Wangapi huwa wanasikiza redio Matumaini? Redio yetu ya PAG Kenya. Mko tu hapa karibu na msikizi. Wamama mnataka kusema hamna redio? Good. Asante. Wangapi huwa wanasikiza kipindi ya Tuesday jioni saa 3? Chate, asante baba. Naona tu mmoja kwa huko nje anasikiza. Mama Edith ni shabiki wetu mzuri kabisa. Mom, thank you so much. Chanzei, tuko na redio ya PAG. Hiyo pia ni siasa overseer. Hiyo ni siasa. Hao watu si ati hawajui kama tuko na redio.
Redio yetu inatangaza matangazo ambayo watu wengine tu wanatangaza, na mengine ya kanisa na maombi na Biblia wanahubiri. Sasa msikizi hiyo, mnapenda kusikiza hizi tu ziko kwa TV. Sisi hatujafikia TV, lakini redio ukiweka utasikiza Radio Matumaini PAG Kenya. Praise God. So wale ambao mtaenda kusikiza, tune in, mtaambiwa mna tune wapi. Ambia mtu akutafutie Radio Matumaini inapatikana wapi mama. Najua kuzungusha redio inakusumbua. Mtu akusaidie. So wale ambao wanatusikiza siku ya Tuesday katika kipindi cha jamii, kwa hiyo radio saa 3 kamili Tuesday, every Tuesday tuko live. Wale wako kwa FB pia tena wanatusikiza. Huwa tunakuwa na kijana ambaye atawaambia yeye anaitwa nani. Tunatembea na yeye tukifanya kazi ya Mungu. Njoo bro.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimefurahi sana kujumuika na nyinyi leo. Najua sio mara yangu ya kwanza kuwa Chanzeywe, ni mara ya pili. Kwa majina naitwa Alista Siahi, huwa nafanya kipindi cha Changamka Asubuhi, alafu pia mimi huwa nahakikisha kila mafundisho ya Mama Kenya wale wenye wako mbali wanaipata kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. So unaweza kutupata Radio Matumaini 94.3 ama 88.4. 94.3 ama 88.4. Mbarikiwe.
Asante. Hapo tena mtasikiza. Khalwale akasema siku nyingine, mimi nimeolea ita shemeji yako hapa hapa. Utokukwanya zikirishi. Unye mukwanya abantu. So wewe yobaye ngakukwanya bantu kukwanya zikirishi. Wewe vita biliko bya bantu tamulira kubita wewe. Kutokukwanya zikirishi. Kila boma iko na kajirishi hata kama haina ile zizika. Wakati watu wanafanya asubuhi, unachukua kale kako. Watu wakiimbia yao ile kubwa, na wewe hapo kako unakafuata pole pole, lakini haukafikishi huko wataua. Unaenda unazunguka nako, unazunguka nako, alafu unarudisha nyumbani. Kama hawakuoni, alafu wewe unarudi, wanajua tu ulikuwa na yao. So Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kitu yako ujisikie nayo. Mnanielewa vizuri? Usidharau kile Mungu amekupatia. Wachungaji, kama Mungu amekupa assembly ya watu wawili, ng'ang'ana na hiyo assembly. Hubiria hao watu, Mungu ana sababu ya kukuweka pale. Usidharau watu kusema nziba ibika kakumakina kaibeku kalibeku mwambemba. Kuna wale wanatamani hata kale kadogo hawapati. So hapo penye Mungu amekuweka, unajuaje kama ni daraja? Mungu amekuweka hapo upitie ufanye namna gani? Uvuke. Mungu ana sababu ya kila jambo. Na sisi sote Mungu anatupenda. Praise God. So niruke kwa Mama Linet. Mama Linet, tulijuana na yeye kitambo. Huyu mama tulijuana na yeye kitambo kabisa. Hata assembly Nairobi ambayo mimi nilipanda, mama huyu nilimwalika akakuja kuhubiri. Yeye tu ndio alikumbukangi mpaka ni dai. Bwana asifiwe. Hiyo ni dai. Ni dai. Ni deni hujalipa. Kwa sababu hujawahi niita Chanzeywe hata siku moja. Nakuja kwa mkutano hii, nataka huko kwenye wewe. Sasa na sitaki vitu vya watu wengi, nataka vitu vya mtu mmoja. Bwana asifiwe. So huyu mama tulijuana na yeye kitambo. Alikuja Nairobi siku nyingine, ahubiri Injili, wakasema ai, kumbe wamama wako dunia hii. Nashukuru sana Mama Linet. Umepitia kwa mambo mengi, umepitia kwa mambo makubwa, lakini mahali hapo umefika, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Umekuwa na mambo ya udhaifu wa mwili, na imagine Mungu amekuvukisha hiyo mambo yote mpaka umefika mahali umefika. Si kwa nguvu zako, si kwa pesa zako, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka uone siku ya leo. Na kama hutakumbuka siku hii.
Linet, wewe usiwe katikati ya wale ambao wanasahau vile Mungu amewafanya. Kama kuna neema Mungu amepeana kwa watu, hakika wewe amekuneemisha. Bwana asifiwe. Imagine watu wengi wanatarajia kuona ushuhuda wao wenyewe, lakini hawapati hiyo nafasi. Kwa hivyo wewe Mungu amekupa nafasi ya ushuhuda wao. Mungu amekupa nafasi usikie vile watu wanasema kukuhusu. Hata kama unajua mtu kama amelala, watu wanasemanga uongo tu. Hata ule amejuzi tu amesema huyu hana mahali anaenda, unaona mmeninyima nafasi ya kuzungumza. Huyu alikuwa rafiki yangu sana, na jana alisema mengine. Lakini leo utaona mtu muni na muni. Mimi nimefurahi kwa sababu overseer, thank you for keeping time. Siku kama hii mnapoanza mmechelewa, ushuhuda wa mtu huwa watu wanaenda nao. Lakini ukipeana nafasi nzuri, kila mtu apate nafasi aseme lenye anaweza kusema. Hiyo ndio utamu ya hii sherehe. Hii sherehe haina mambo, haina maombolezo, haina nini. Hii sherehe ni kusema tu mimi nimefanya na yeye hapa, mimi ninafurahia, mimi nimeishi na yeye vizuri, mimi alinifanyia hivi. Yeye mwenyewe akifanya nini? Akisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mama Linet, tumefanya na wewe kazi ukiwa city director, tumefanya na wewe kazi, hata niseme nini. Thank you so much. Imefika siku ya leo, Mungu alitaka iwe hivyo, na mimi ninataka nikwambie mama, mahali hapo umefika. Unajua unaweza tengeneza tena nirudi itakolomba hapo sana. Ita. So wale wanaenda asubuhi wanakunywa tikini, na wale watakuja saa 8 wameongeza ndani nini? Ile ya asubuhi inafanana na hii, ina test na hii ya saa 9. Kwa hivyo unaweza tengeneza tikini, alafu ikifika saa 8 umwage ndani maji. Mami, usimwage maji kwa huduma ambayo umehudumu. Wacha ikae kidogo, lakini ibaki tiki. Bwana asifiwe. Umefanya kazi mahali na mahali, mbali na mbali. Wacha hiyo neema ibaki hivi. Kumwaga ndani maji ni kufanya nini? Kumwaga ndani maji ni wakati sasa unapumzika. Unajua sasa wewe unaenda kuwa mwombezi. Wewe unaenda sasa kufundisha. Ukiona kitu inaharibika, unajua vile utaendea. Unajua ni nani utaenda kumwambia hapo ninaona hapaendi vizuri. Hakuna mtu anakukataza hiyo. Praise God. Hey, lakini kuna wale ambao hata mama assemblies, hata viongozi wengine, akitoka kwa huduma, kazi yake sasa haoni mwingine akifanya vizuri. Kazi yake itakuwa kutoa marks. Inzikale wana eyo nakora kunjoda, kali akora njoda, kali amanyiga asida, kali akora ndimba, kali akelela abantu mba, kali aberi kindu mba, kali unashangaa bwana ye. Huyu mukhali ali ni ndekha yeye. Mwami Yesu indono. Kuliona bandu bamanya kukalanga, na bandi khali batsimba tsatsa ndio na watu wanafanya nini? Wanakula. Lakini ukiona ameenda sana, wageni wanaweza kutoka mbali kama Mama Kenya amekuja. Enda umwambie, ukiwa na Mama Kenya, hapana weka huyu jikoni. Bwana ange kukalendula, ndatumikira buyu, yakola bulayi. Mwami Yesu izo. Unajua vile unaenda na hayo maneno. Lakini unajua mtu akifanya alafu unamkosoa mbele ya watu, unamkosoa mbele ya watu, huyo mtu anastuka na vitu zinaharibika. Kwa hivyo mama, uko na kibarua. Uko na kibarua. Sijui kama Mama Rosemary amekuwa akikufanya hivyo. Kwa sababu sasa hapa niko na Mama Rosemary, tulifanya na yeye kazi. Ninamuonanga kwa mikutano. Kuna wamama wengine wakitolewa kwa kiti hawezi enda mkutano. Hata angekuja hapa. Lakini mama mzuri ama kiongozi mzuri, yule wameweka, wewe nenda umsupport afanye vizuri. Amen. Ninasema vibaya kweli? Kwa hivyo yeye asiseme kazi imekwisha. Sasa ndio sasa unataka kufanya.
Nataka kuona kama wewe ni mwalimu mzuri, kwa sababu hata mwalimu alienda nursery. Sasa wewe kama umefuzu, umegraduate, tunataka kuona. Unajua kuna wengine wana graduate na hawezi fundisha. Kumbe alikuwa tu zuzu huko kwa klasi. Sasa tunataka tujue wewe kweli kwa klasi ulifanya vizuri hii, sasa wewe ni mwalimu. Sasa ufundishe Chanzeywe ikiharibika tutaona oh, kumbe ni nini anaharibu huko. Ulinde jina, ulinde title, ulinde huduma, ulinde district overseer pamoja na district ya Chanzeywe. Tunaiwachilia mikononi mwako wewe kuwa macho yetu na kurekebisha wale ambao wanasalia kwenye ofisi. Bwana asifiwe. Na ninataka niwaambie hivi, Overseer ameongea vizuri kabla sijahubiri. Overseer ameongea vizuri kabisa, amesema Chanzeywe hakuna. Nataka mniambie hakuna nini? Siasa. Unajua hata hao wamama hawajui mambo na siasa. Hawa mama kazi yao ni kwenda tu kanisani. Mama anasema uongo. Wamama hawa hawajui mambo na siasa. Siasa iko katikati ya viongozi na wachungaji. Hawa mama mnawaweka tu kwa mambo ambayo hata hawajui, hata hawaelewi. Wamama wanajua Tuesday tunaenda kanisani, Wednesday tunaenda leo, tuko na ushirika. Wamama wanajua vitu kama hiyo. Kwa hivyo tusiwaharibu masikio yao tukiwaambia maneno mengine. Bwana asifiwe. Haleluya. So katika ofisi ya wamama sisi tunaendelea. Maneno mengine mtayapata kupitia kwa kiongozi wa Chanzeywe pamoja na viongozi wenu, watawaambia vile kunaendelea. Na kuna ingine hapana ambianga hao overseer, wachana nayo. Hao wanataka waambiwe ile ya mwisho summary. So mambo iko sawa sawa, dini iko sawa.
Amen.
Sisi hatubanduki wenye tuko kwa ofisi. Mimi ningali niko Mama Kenya. Hata upende ukose kupenda, mimi ndio Mama Kenya.
Mama Kenya.
Wakati nitapeana kwa mwingine, hapo mimi nitasonga kando na nijue nimewachilia kazi, mwingine afanye nini? Nyinyi mnaona nikiwachilia saa hii nawaachia nani? Mumeambiwa nani hapo? Si ninangoja kwanza nione mwingine akikuja ndio nimwachie. So nifanye kazi mpaka mwisho.
Yes.
Nifanye kazi mpaka mwingine akuje. Bwana asifiwe.
Amen.
So tutaendelea na mipangilio zetu, tutaendelea na kazi zetu za wamama, tutaendelea na mikutano zetu vizuri, hakuna kitu kinatuzuia. Kwa hivyo tuko tayari kabisa kuendelea na kazi ya Mungu. Kwa sababu kazi tunayofanya hapana ya serikali, tunafanyia Mungu kazi. Wachungaji tushikane pamoja tufanye kazi ya Mungu. Praise God. Because upandacho ndicho utakachovuna. Bwana asifiwe. Unapokaidi uongozi ambao uko, hata na wewe pia tena siku moja Mungu atakupa uongozi. Na tena watu watakaidi tu vile wewe ulikuwa unakaidi. Na hata kama si wewe watakaidi, ndani ya nyumba yako kiongozi atatokelezea. Na watu watakataa. Kwa sababu wewe ulipanda hiyo. So tusiwache ifike hapo, tukae katika upendo wa Kristo, tupendane na tuwe hivyo. Nataka nione karani wa Mama Linet na treasurer wa Mama Linet na center senior ladies. Kusimama ni shida kweli, mmekasirika. Mimi hata uniangalia kama nimekasirika, mimi ni hovyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka niwaambie hivi, mama wetu huyu amefika hapa penye amefika. Secretary ni mgani? Treasurer na wewe lady. Umesema senior wako simama. Kaeni tu hivi. Sasa simameni, sijamaliza na nyinyi. Mama huyu mnajua yale amepitia ndani. Mama huyu hata namuona akiwa na kamwili kazuri hivyo mpaka mimi nasema roho, Mungu yuko dunia hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninampenda tu. Akiwa vile ako tu hivyo mimi nampenda tu. From the deep of my heart ninampenda. Mama, na nimefurahia kazi ambayo umefanya. Na mama huyu amekuwa mdhaifu na kazi yenu wakati mwingine haikuwa inafanyika vizuri, but silaumu mama kwa sababu mama hakukuaga, nyinyi ndio mmekuwa. Kwa hivyo kama kazi ilikuwa inarudi nyuma ni kwa sababu yenu, sio mama. Mama hakukuwa.
Mama mara nyingi unasikia Eldoret, unasikia Nairobi, unasikia sijui wapi, unasikia sijui wapi. Sisi kazi yetu ni kusukuma maombi, ni kusukuma maombi, ni kusukuma maombi. Kwa hivyo wakati mama anapumzika nyumbani, tukimwombea leo, si nimewaambia tuko tu, tuko tu, tuko tu, tuko tu, mnaelewa? Hapa watu wote ni watu wazima, tunaendelea vizuri tukingoja vile Mungu atasema. Na watu wangelikuwa wametoa hizi cases kotini, tungekuwa tumepiga kura. Lakini shida tuko nayo ni kwamba wamekataa kutoa cases kotini. Wangetoa tu, hata wakitoa kesho na mipangilio inaanza. So haijulikani. Lenye liko ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 6 ndio judge amesema kutakuwa na ruling, of which hatujui kama itafanyika ama tena watasongesha. Lakini sisi, hata sisi tumechoka na maneno. Tunaomba Mungu atende mapenzi yake. Bwana asifiwe. Ili kanisa liendelee. Kwa hivyo wamama, mnabaki kwa ofisi. Hakuna haja ya kukuja hapa ati tunakuja kufanya kura ya mama director. Nyinyi mko kwa ofisi, mfanye kazi mpaka wakati siku ikifika tujue vile hali ilivyo, kwa sababu inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa mwezi hiyo ingine, inaweza kuwa Mungu anajua. Kwa hivyo in case kutakuwa na anything that is not happening and is happening, overseer, hao wamama na kuwekea kwa mkono, na vitu vikikosa kufanyika, ndio sasa I want to prove them wrong. Hao, I want to prove you wrong, sio mama Linet, nyinyi. Kwa hivyo mimi nimewaachia mfanye kazi, mfanye kazi, tunaenda kuleta minute yetu, kazi Chanzeyo ifanyike. Amen. Mukapei. Mkatae kufanya kazi ya Mungu, mwanze kufanya kampeni. Hakuna cha kampeni. Overseer, ukisikia yule anafanya kampeni hapo, awe bado, hata asikuwe kwa ballot, kwa sababu ataharibu. Unajua tukianza mambo na kampeni, kampeni, sasa tutaharibu kanisa. Si ni sawa? Sisi tuendelee kuona Mungu atatuweka wapi, hapo ndio mambo itafanyikia. Mmenipata? Kaeni chini. Mwami Yesu itoto. Amen. Mmenikasirikia? Salimia mwenzako tu, mwambie ninakupenda. Haleluya. Sababu ya mama mpendwa ambaye alijitoa kwa kazi ya Mungu. Linet kharanga ikasi khashili khakhana. Amekimbia hii mawe yote, amekimbia huko Madira. Si alikuwa mpaka Madira, si ndio? Yes. Hakuna mahali Linet hajui. Linet Oido. Hakuna mahali hajui. Ikasi ya Nyasaye yenya bandu bali ni tsingulu. Nomanya ubula tsingulu, hapana sumbua. Hatupei watu kazi wa kukaa kwa mlango. Hatupei watu kazi watu wa midomo tupu. Hatupei watu kazi watu ambao hawavumilii. Kazi ya Mungu si ati kuna maneno tu nywele hautapata mawe. Lazima tukutwange mawe ndio tujue imani yako inafika wapi. Na kama unajua wewe ni mtu wa kulialia, hapana. Wamama, mnanisikia? Siku hizi mtu anachukua kazi anasema, "Si mnajua tu mimi nakuanga vile mnakuanga. Si mnajua tu," achana na hiyo. Tunataka watu wa kuchukua kazi, wawe watu wa kukimbia. Nimewaambia mimi ninatoka hapa, ninaenda Navakholo. Na lazima nifike kwa sababu nauliza Mungu, Mungu, kama sitafika huko unaonaje kazi yako? Bwana asifiwe. Na Mungu anakuongoza. Kwa hiyo kazi ya Mungu inataka wale watu ambao wako watu bali ni tsingulu, no. Bandu bali ni mioyo. Kama huna kifua ya maneno, wamama, niwaambie, kama huna kifua, utaambia tu, "Wewe kazi yetu sitaki, hata mimi hiyo sitaki." Na ukiona mtu wa sitaki, wachana na yeye, mkanyagie, wewe enda wapi? Bwana asifiwe. Wengine ni wa kulinda viti. Akipewa kiti sasa amekalia hiyo kiti, akitoka mwingine atakalia. Na ukiona kama wewe ni karani, kama wewe ni huyu, kama wewe na unaona mtu alipewa kiti na amekalia tu, hataki kusimama, muache, akamfunika hata blanketi. Akiwa amekaa hapo umemfunika, wewe enda wapi? Wewe enda ufanye kazi. Unapofanya kazi, si ni watu unafanyia kazi?
Bwana asifiwe. Nataka tusome andiko takatifu ya siku ya leo. Napenda.
Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 hadi 43. Maandiko yanasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Maiki ambayo inapenda neno. Nitaanza vizuri. Acts chapter number 9 verse 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Akajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadhaa huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Neno la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova kwa sababu ya mchana wa leo. Asante Mwenyezi Mungu kwa kibali na kipawa ambacho umetupa juu ya madhabahu matakatifu. Bwana, umeinua mtumishi wako, mjumbe wa Mungu uko tayari Bwana kuligawanya neno hili kwa masikio yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana akamtumie na nyamazisha kila miinuko zote za giza, vikwazo zote na utafsiri usiofaa katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Bwana, msaidie mjumbe wako, mtumie kwa heshima na utukufu wa jina lako katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma andiko hili. Napenda sana mwanamke ambaye aliitwa Dorkasi katika Biblia. Mahali pale unaweza kupata ujumbe mwingi kweli kweli. Na jambo kuu siku ya leo ni kukumbukwa. Kukumbukwa. Tunaenda pamoja? Tumesoma Matendo ya Mitume mlango wa 9 kuanzia mstari wa 36. Na tumesoma kuhusu mama mmoja ambaye hakujulikana. Mama mmoja ambaye hata watu hawakujua alikuwa wapi, ila ni watu kadhaa. Na watu waliomjua mama Dorkasi walikuwa watu wa aina tatu. Watu wa kwanza walikuwa wajane, Watu wa pili wakawa mayatima, na watu watatu wakawa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma andiko hili tunakuta tu Dorokasi anapatikania hapo mahali pa matendo, kumaanisha kumbe katika kazi ya Mungu pia tena matendo inaweza kujenga imani yako na ikakusongesha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanajua kazi ya Mungu unapofanya wewe kazi yako ni kuhubiri. Na wakati mwingine kuna kitu mzungu akasema, ama kuna ile msemo inasema action speaks louder than words. Yaani matendo yako yanaweza kuzungumza pakubwa kabisa mpaka watu wakakujua kulingana na matendo kuliko maneno ambayo unaongea. Bwana Yesu itoni. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi, na katika wanafunzi wa Yesu hatujawahi soma mwanamke ambaye alikuwa kwa wanafunzi 12. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12 na wote walikuwa wanaume. Hiyo ndio inafanyanga wakati mwingine wa baba mnatufurutia chini, lakini tunafika mahali tunachipuka. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Tunaposoma haya majina, hakuna jina la mwanamke, lakini kumbe Dorokasi anakuja kujipuka huku tuweze kujua ya kwamba woi, kumbe Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Hata ndani ya wanafunzi wa Yesu kumbe wanawake walikuwa ndani. Mama, unapofanya kazi si ati unafanya kwa sababu umejitoa tu, unafanya kwa sababu Mungu anajua wewe uko katikati ya wafanyikazi wako. Bwana Yesu asifiwe. So Dorokasi yeye, wakati watu wanafuata Yesu, wanaume walifuata Yesu kabisa, walimfuata kila mahali wakienda, na wengine walikuwa wanamfuata na sababu. Hata Biblia inasema watu wengi walikuwa wanafuata Yesu mahali popote alikuwa anaenda kuhubiri, watu wengi walikuwa wanamfuata, na wako wanamfuata kwa sababu wameokoka, hawako wanamfuata kwa sababu wamependa vile anafanya. Wengine walimfuata kwa sababu ya chakula, kwa sababu njaa iko na watu wanasema Yesu akienda mahali ana samaki zinakuwa nyingi, lazima nitafute mahali Yesu anaenda ili nikule nini? Samaki. Wengine wanaenda kwa sababu wameambiwa mkate ilikuwa mikate ngapi, pastor? Alafu yeye anachukua na ana multiply, mikate inakuwa mingi mpaka watu wanakula tena zingine zinabaki. So kila mtu alikuwa na sababu ya kumfuata Yesu. Kuna wale walimfuata kwa sababu walijua Yesu ni mwana wa Mungu, na kuna wale walimfuata kwa sababu ya mambo mbalimbali. Wengine walimfuata kwa sababu ni wagonjwa, wanataka wafike pale ili waweze kupokea uponyaji. Baada ya uponyaji wanarudi makwao. Lakini waliokuwa na imani kabisa kama Mama Dorokasi walisema liwe liwalo, tutatembea na tutahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka nikwambie, mafundisho ya Yesu yalikuwa yale yale. Mafundisho ya Yesu ilikuwa kufundisha ya kwamba ufalme wa mbinguni upo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anafunza mambo kama hayo, na kuna wale walimfuata every day, every day, every day, lakini hawakuzingatia. Ndio unaona mwingine anauliza, baba, tena unasema unakwenda sasa, na amehubiri maneno ya kwenda karibu, amewaambia hiyo maneno tangu wapatane, lakini wakati anataka kwenda anauliza, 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 Yesu unasema unakwenda, unaenda wapi? Na kila siku tangu wakutana na Yesu, hata ndio Yesu alikuwa anafundisha. Nataka nimpende Mama Dorokasi ni kwamba wakati alikutana na Yesu, na Yesu akafundisha mara ya kwanza, akafundisha mara ya pili, akafundisha mara ya tatu. Ajabu ni kwamba huyu mama alisema nimetosheka, mimi Unajua ile kitu ilitufanya pastor tukajua kumbe watu kwa kanisa hili hata viongozi hata wachungaji wengine. Ni siku ile nani alikuja Kisumu? Ezekiel. Hata wachungaji walikwenda. Hata wamama viongozi na wazee viongozi walienda. Watu walienda huko wanaenda kutafuta uponyaji. Nataka nikwambie unautafuta kweli kweli, kwa sababu unafuata miungu. Badala ya kufuata Mungu, wewe unafuata miungu. Hakuna siku utabarikiwa, hakuna kuinuliwa utainuliwa, kwa sababu Mungu yuko anakutazama. Kile ambacho ulipewa huko, tumafuta ambacho ulipewa huko, ninakuamuru siku ya leo, nenda ukatupe, ili Mungu akubariki. Nenda ukamwage, ili Mungu akuinue. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko, my friend. Mungu aliyeokoa Paulo yuko. Mungu aliyekuita wewe kwa huduma yuko. Bwana asifiwe. Mimi ninajua Mungu anatenda. Sitegemei mwanadamu. Katika Yeremia neno la Mungu linasema, na alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Kwa hivyo mimi sitegemei mwanadamu. Na wewe pia tena usitegemee mwanadamu. Utegemee Mwenyezi Mungu ambaye hata Ayubu alimtegemea. Ayubu akasema, hata mambo yote ambayo yananipata, hata shida zote zile zinanipata, watu wote wamenikataa, hata mke wangu amenikataa, hata watoto wangu wamenikataa, watu wote wamesema hapana, lakini zaidi ya yote mimi ninajua mtetezi wangu yuko hai. Haleluya! Bwana asifiwe. Mtetezi wangu yuko hai. Mtetezi wangu akiwa hai hata wakuseme. Na mimi ninapenda sana ukinisema. Ukinisema ninasikia poa. Ukinisema ninasema sawa. Lakini ninajua mtetezi wangu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtetezi wako akiwa hai, hauna wasiwasi. Mtetezi wako akiwa hai, hata wakuseme haikuguzi, kwa sababu una mtetezi. Mtu mahali anakutetea, kuna mtu anakuombea, kuna mtu anakushika mkono wakati wanakusukuma kwa ukuta, yeye anakuokota, maana ni mtetezi wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama Dorokasi aliweza, alisikia neno na akalishika. Mama Dorokasi hakushinda kufuata Yesu. Wewe wacha maneno ukijua mtetezi wako yuko hai. Wakati unakuwa mgonjwa, badala ya uombe Mungu wako mwenye ulihubiriwa Mungu yuko, ulinde imani. Unasema siendi hiyo kanisa tena, hata ukiwa mgonjwa wakuji kukuona. Wewe pumbavu kabisa. Niko nyumbani. Mimi ninafikiria mahali pa kwenda. Huyu pasta hata atembelei watu wakiwa wagonjwa. Pasta ni mwanadamu. Ako na shida zake. Hata wakati mwingine akuletei baraka. Si uombe wewe mwenyewe. Unatafuta nini kwa mtumishi wa Mungu? Unatafuta kuja kufanyie nini? Si wewe ukae kwa magoti ujue kuomba. Uambie Mungu, Mungu niko hapa. Mimi niko mgonjwa.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dorokasi hakuchanga vitu vya kupeleka kwa wahitaji. Yeye alikuwa anajitoa. Na ndio kwa sababu alikumbukwa. Hatuambiwi alikuwa pastor kwa kanisa gani. Hii kanisa hata wajui kama wako na wajane. Era kama mnduramu. Nyanzi kumlinde kandi. Aikuhara ndonanga ikanisa limehoranga upendo. Enanzi kuwenira kandi ndole. Alafu unaenda huko. Na wewe mwenyewe mali ngumu.
Oh yeah.
Hata sadaka kanisani hutoi. Hata fungu la kumi hutoi. Hata chochote kanisani hufai.
Rudia hapo mama.
Na unataka Mungu akubariki. Nataka nikwambie baraka na Roho Mtakatifu ni vitu mbili tofauti. Tazungumza kwa nini kabisa? Kani mhubiri anahubiri hata hajafika mahali oi bila laita mtakatifu. Lakini ikifika wakati wa kutoa matoleo, uko kwa choo. Ikifika wakati wa kutoa matoleo, tuko na harambee ya kutengeneza kanisa, unashinda nyumbani, umekuwa kiguna njia, kazi yako ni mzunguko, kazi yako ufanyi kanisani, kazi yako ufanyi kanisani, hata kwa boma umeshindwa. Nataka nikwambie utakumbukwa na nini? Lazima ujenge kitu cha kukukumbuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise God. Wewe unafikiri watu watakukumbuka tu kwa sababu unajua kuvaa? Hata unaka kuna mtu aende. Ukienda kwa boma yake imeoza. Na wewe asubuhi umetoka, unajua mimi ni mama Senti. Bwana asifiwe. Unaamka asubuhi unajua mimi siku hizi mimi ni reverend. Mimi ni reverend, mimi ni reverend. Unakumbukwa na nini na hayo mambo yote? Haleluya. Bwana asifiwe. Huwa naambia watu mimi ukinipata kwangu, wewe jua mimi ni ile jina mnaniita. Kienda kwa boma yangu nimetoa viatu nimetupa huko. Nimefunga leso kama mke nyumbani. Hata mfanyikazi anataka umuonyeshe vile unavaa. Praise God. Mfanyikazi usipoenda mahali ng'ombe zinalala umwambie hapa ndio ng'ombe zangu zinalala. Nataka hivi. Mfanyikazi wa nyumba anakuoshea masufuria mpaka vifuria vyatiriha. Hata ukiweka chai inanuka vibaya. Inatesti vibaya. Chukua siku moja sufuria. Mimi ninajua kuosha sufuria vizuri kama mwanamke nyumbani. Wewe unatoka tu. Mnajua. Mnajua mimi, mnajua mimi. Na watu hawaoni kitu ndani mwako. Uongozi unaanzia nyumbani. Haleluya. Kama wewe matanga yote wewe unayajua. Matanga ya kwenu, matanga ya kina mume wako, matanga ya senge, matanga ya kota, matanga yote wewe unatembea. Na watu wakienda nyumbani hakuna kitu. Mtu anaweza kula kwako tu kama huko, lakini mgeni akikuja kama hauko hakuna kitu. Wewe ni bure.
Na unaenda kulala huko.
Inatakiwa hata kama nimeenda mahali wiki moja, mgeni akija kwa boma, ahisi hili boma lina mwenyewe. Bwana asifiwe. Niko na kuku nimeweka pale, nawaambia mgeni wangu siku hizi simu hii. Piga simu, mami, tuko na mgeni hapa fulani, nawaambia shika kuku mahali fulani. Fanya ABC. Wewe unawacha nyumba imekauka. Ndio kwa sababu.
Kikalo. Ukunywi unapewa tu na kuweka kwa kikapu. Tabia mbaya. Unafika nyumbani watoto wanapiga hiyo kasoda kabisa. Ukipewa chakula kwa matanga, vitu watu siku hizi watu ni wabaya. Wacha sumu iue wewe peke yako. Mnapewa vitu vingine mnapeleka nyumbani na haribu watoto.
Hapo rudia.
Bwana asifiwe. Kama unataka vitu kwa matanga, unaweza kupea mtu mwingine kweli? Dorokasi angelikuwa wa kubeba kwa matanga, angeshona manguo akipeana watu ambao wao.
Hiyo ni injili.
Mwami Yesu yuko. Haleluya. Wewe utakumbukwa na nini?
Hiyo ni injili, Mama Kenya.
Wewe utakumbukwa na nini? Tengeneza, utakumbukwa kwa kubeba. Siku ingine nilienda na wamama wengine kwa ugeni. Mama ameenda kuona msichana wake. Kuna vitu vingine iko na supu.
Unaona?
Unaweka kwa mfuko mmoja. Nilishangaa kwa sababu mkate imewekwa kwa hiyo bag. Maharagwe imewekwa kwa hiyo bag.
Hata cabbage
Njugu imewekwa kwa hiyo bag. Alafu kitu nilishangaa. Hii inaitwa namna gani? Ndengu. Ndengu imemwagwa kwa hiyo, nikashindwa huyu ataenda kuchamusha hii vitu ama atapeana watoto wakule ikiwa baridi, kwa sababu mkate wangu unaweka maji inafanyika nini? Ndengu wangu umeweka pamoja na mkate inafanyika nini?
inakuwa sumu.
Maandazi ukiweka ndani, that is food poison. Alafu watoto wanahara, unasema hii chakula haikuwa mzuri. Tabia muoso. Kutoka leo hapana beba vitu kwa matanga.
Naomba urudie wasikie.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine anasema tu sasa huyu ni nini hiyo anatuambia? Na kusaidia mama. Siku hizi watu ni wabaya. Watu wacha kama ni kukufa ukufe peke yako. Sisi tumeambia Mungu atusaidie. Maana Biblia neno la Mungu limetuambia mtakanyaga hata nyoka kwa imani na ngee na hazitawadhuru. Kwa hiyo wewe ukiwa umeamini, watoto wako hawajaamini. Wewe ukiwa umeamini, mume wako hajaamini. Katika soda hapa mbili msakuru ndi kumukadiraku
Nyingi deka.
ningileka akole na nani kwenda huko kabisa bure ovyo.
Hapo unaona mena hakuna.
Mwami Yesu itome. Kama uko na jirani na keki, mwambie kutoka leo hapana beba vitu kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona amenuna ujue ni yeye. Haleluya. Mama Dorokasi alikumbukwa kwa sababu ya bidii yake. Mama Dorokasi alikumbukwa kwa sababu alipopokea neno aliiweka kwa matendo. Nasi pia tena Mungu ametuita kwa huduma, ili huduma ambayo tunahudumu siku moja tuweze kuona matunda yake. Neno la Mungu linatuambia Dorokasi akafa siku moja, akakufa, yani nakuza kutu nakuza. Uko na marafiki wengi ambao wanakula hata vitu vyako. Una marafiki wengi ambao wanakujua vizuri, lakini nataka nikwambie, siku wewe utakufa watakusahau na siku hiyo. Bwana asifiwe. Wanakukumbuka tu kwa sababu kuna kitu wanakula ndani mwao. Mwami Yesu yitomi. Watakukumbuka tu kwa sababu kuna kitu. So wakati Dorokasi alikufa, neno la Mungu linatuambia hawa wamama ambao walikuwa wajane na yatima wote walikuwa na kitu cha kufanya. Kila mtu alibeba kile ambacho Dorokasi alimpatia na kile ambacho Dorokasi alimfanyia. Wewe utakapokufa watu watasema umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu watasema wewe umefanya nini? Na yale ambayo wewe unatenda ujue ni kupanda unapanda, siku moja itainuka. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe. Kweli Bwana Yesu, Karibuni. Nataka nikuulize wewe ambaye uko katika huduma, haijalishi wewe ni kiongozi wa aina gani ama mahali gani, kiongozi ni kiongozi. Hata mwalimu wa Sunday school ni kiongozi. Na hata kama wewe huna uongozi ndani ya kanisa, wewe ni kiongozi nyumbani kwako. Whether wewe ni mbaba ama wewe ni mama, you are a leader in your house. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumbani mwako, hata watoto wako hawakutambui kama kiongozi. Nataka nikwambie, na kama utambuliwi nyumbani kama kiongozi, hata ukienda kila mahali utapewa uongozi, lakini hautatambuliwa. Praise God. Uongozi inaanza wapi? Lazima uongozi ianze wapi? Kwa hivyo unapokuwa kiongozi, jiseti kabisa, watu wanapokuangalia wajue huyu ni kiongozi. Nyumbani watu wajue wewe ni kiongozi, mahali umechaguliwa hata kwa chama wajue wewe ni kiongozi. Kuna wengine hata huku akienda kwa chama anataka wampatie kazi ya treasury hapa, ndio akule pesa ya wenyewe. Wako hapa, mko hapa, pesa ya wamama shilingi 5, shilingi 10 wanakupa uweke, wanakupa. Ikifika siku ya kugawana, uto tu pesa umefanya nini? Umemeza. Wengine hata kanisani wanapewa pesa ya kuweka kwa kanisa. Siku ya kazi wakienda kumuuliza, mngeniambia mapema. Mwingine nafikiri mnanipea tu pesa, mimi ninaweka hapa kwa nyumba. Mngeniambia mapema. Kwenda huko. Pesa ya kanisa ukipewa shilingi 10 weka hivyo hivyo. Pesa ya kanisa inakuja leo, kesho wanaitisha ifanye kazi. Alafu mtu anasema kwani bambili hai mbona sendi kanisa tena ambani. Bana nyoya. Wacha watu wakukumbuke kwa matendo yako. Watu wakukumbuke kwa matendo mazuri. Kuna mengine watakukumbuka lakini matendo mabaya. Matendo mabaya. Wengine chuki imejaa ndani mwao. Hataki kuona mwingine akifanya kitu. Hata akiona mwingine leo amenunua hapo tu kanguo tu. Mpaka akaona leo anyo hai. Ama beza ndida. Hii ameomba nani? Hali na ameenda kali yako mziraga. Wacha hiyo tabia mama. Ambia huyu mama, Mungu ni mkuu. Yuko smart. Bwana asifiwe. Tupendane, tufanye kazi ya Mungu vizuri. Tuinue kazi ya Mungu, tuinue kazi ya nchi vizuri. Bwana asifiwe. Siku nyingine nilikuwa hapa, ilikuwa wakati wa kura kura. Si nilikuwa hapa siku hiyo. Kawaambia mahali bahama muzinzu. Bahama muzinzu baronda ko tire mo ngoloti kolonga ya ngoloti ya ngoloti ya ngoloti. Balonda bantu benabo lobanyola mafyayo. Si mumerudi nyumbani. Hao wanaendesha kazi. Na nyinyi mmebaki nyumbani muendeshe nini? Kazi. Bwana asifiwe. Na hata kama ulisaidia mtu akapata, asubuhi uko kwako, unajua kama si mimi, si ulikuwa unaniona hapa kila siku. Jioni ako hapa anakuona. Si unajua tu, si unajua mimi ndio nilifanya. Kesho asubuhi nani? Tuache akutengenezee kitu kubwa atakupatia. Sasa ukienda akupe 200, tena kesho anaenda akipunguza. Kama alikuwa anakupatia 1000, ukiona amefikisha 100, komesha mguu yako kwenda huko. Kwa sababu umemchokesha. Lakini ukikaa huko mbali, atakutafuta, atasema, mama fulani sijamuona kwa muda. Mzee fulani sijamuona kwa muda. Wakati mtapatana na yeye atakupeleka sawa sawa. Bwana asifiwe. Tuko na MP mmoja huko, MP wetu anaitwa nani? Walugari. Wacha na nabii. Mama yake alikufa. Nikaenda huko. Hiyo matanga ilikuwa na watu wengi, hata Raila alikuja huko. Jameni, matanga ya hao watu ni ngumu. Lakini Mungu alinisaidia nikajikasa. Nikajikasa. Unahubiri na huko wenye siasa wanafanya, lakini Mungu akanisaidia. Mimi nikahubiri nikamaliza nikatoka. Kwa sababu ilikuwa tu wengine hawajaona ndege, wengine sijui hawajafanya nini. Mnaweza elewa vile hiyo matanga iko. Lakini mimi nikahubiri, Mungu akanisaidia na nikatoka. Baada ya mwaka mmoja nikaenda mahali matanga tena. Nikahubiri. Huyo nabii alikuwa.
After one year. Na akasema huyu mama alihubiri matanga ya mama yangu. Mwaka mmoja imekwisha. Unajua alinipa nini? 20K. Akaniambia ninajua mama ulihubiri kwa matanga ya mama yangu. Na mimi hata ukienda sikukuona. Sasa si deni. Si deni. Unaweza kutana na huyo mtu mwenye ulisaidia. Wachana, wacha. Mwenyewe anajua. Wakati mtakutana na yeye hata anajipanga, si ati anajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukae nyumbani na kuambia kama umemaliza kazi hiyo, rudi nyumbani ufanye kazi ya wapi? Ya nyumbani. Bwana asifiwe. Jumatatu, Jumapili shida kanisani, Jumatatu huku kwako. Ufanye kazi ya nyumbani, ufanye kazi ya watoto, ufanye kazi ya boma, boma lako likae kama mama ambaye ameokoka. Praise God. Si Mungu anatupenda. Dorokasi alikumbukwa, na Dorokasi alipokumbukwa amekufa, amelala. Walisema endeni mtafute wale watu wanatembeaga na Dorokasi. Kumbe wewe umehesabiwa watu ambao unatembea nao. Ukipatwa na shida wanasema nendeni mtafute fulani. Nendeni mtafute fulani. Kama wewe ni mtu wa kanisa wanajua nendeni mtafute pastor, nendeni mtafute shemasi, nendeni mtafute mtu fulani. Kwa hivyo ninasema nini nikisema hivyo? Unapokaa na hao watu, kaa nao vizuri. Bwana asifiwe. Uwalinde vizuri kwa sababu siku moja utawahitaji. Bwana asifiwe. Wakasema Dorokasi amekufa, endeni mtafute watu wake. Ndio wakina Petro wakaenda kutafutwa. Lakini ukiona watu wanasema nendeni mtafute, pastor ameenda safari. Wewe sijui nini, na ujue matendo yako yalikuwa mabaya. Na mtu pasta hata kama ameenda Mombasa asikie, kama Dorokasi anasema shughuli zote zilikuja kufanya zimekatikia hapo. Nasikia msanji wangu mzuri sana amelala, lazima niende kabla hawajamtoa kwa nyumba, mimi mwenyewe niende niombe kwa hiyo mwili. Wakina Petro wakakuja kukimbia, wanakuja kwa sababu wanajua matendo ya huyu mama, wanakuja kukimbia kwa sababu wanakumbuka vile huyu mama amewalinda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakumbukwa na nini? Wewe utakumbukwa na matendo gani? Praise God. Walipokuja nikimalizia, wachungaji nataka niwaambie, hapana kuisha mambo sana kwa bandu bosi tawe. Umanye sana lusala hena. Umanye sana lusala kuwina. Mwami Yesu yitoni. Haleluya. Petro alipokuja alipata watu wanalia tu na kuonyesha manguo. Hao shughuli yao na Dorokasi ilikuwa kupewa manguo. Haikuwa na kazi nyingine. Walikuwa wamekaa tu, hawafanyi kazi. Wanangoja tu kama nguo itararuka, Dorokasi atanipa ingine. Sasa wengine walikuwa wanaomboleza kwa sababu walikuwa wanalia. Sasa Dorokasi ameenda, hii ikiraruka, nani mwingine atanipa? Bwana asifiwe. So wakati Petro alikuja wakapata ni hao wanalia kwa sababu ya nguo, waliwatoa nje. Wakawatoa nje wote na wakafunga milango, wakaomba. Nataka nikwambie ya kwamba watu wengine hawafurahii unapoomba. Usifikiri maombi yako yote yanafurahisha watu wote. Kwa hiyo iko maombi ingine lazima ujifungie mahali uombe ndio Mungu aweze kujibu. Wakati walifunga mlango, wakatupa watu wote nje, wakaanza kuomba. Walipoomba kitu kilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nikwambie kile ambacho hukujua ni kwamba Dorokasi, wakati Petro aliomba kumaliza, Dorokasi mwenyewe alileta mkono. Petro hakwenda kuchukua mkono wake hivi. Dorokasi alinyosha mkono wake. Praise God. Yaani wenye nguvu. Nakwambia lazima uwe na imani ukijua ya kwamba hata kama watu wataona nimeshindwa, mimi niko na imani ya kwamba nguvu za Mungu ziko ndani mwangu. Kwa sababu hizo nguvu ndio zilifanya Dorokasi akainua mkono wake. Na Dorokasi alipoinua mkono, Petro akashika mkono wake. Dorokasi akafungua macho. Dorokasi akaona tena. Na Dorokasi akarudishiwa uhai wake. Praise God. My friend, tutaishi tena hata kama. Ndio mwimbaji akasema, nimepata Yesu mfalme, nimepata Yesu, nimepata Yesu.
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Oh, Mwili wako hauna uzima. Kuna vitu vingi vinaweza kufa ndani mwako, vinakupa wasiwasi kila wakati, unaona kana kwamba wewe si wa kuishi. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu vitu vyote vinaamuka tena. Praise God. Hata watu wakikudharau, nataka nikwambie ukiwa na Yesu, hey, wewe unainuka tena. Bwana asifiwe. Praise God. Hata kama watu wanakuona wewe umezeeka huwezi, nakwambia utaweza kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza, haijalishi uko na miaka mingapi, haijalishi watu wanakuweka majina gani, haijalishi watu wanakuvalisha manguo gani, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu atakutoa mahali wanadamu wamekuweka. Haleluya! Wacha Yesu atembee nawe kila wakati. Kazi zote unazozifanya, wacha Yesu atawale. Tutamkumbuka Mama Linet kwa kazi ambayo amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakukumbuke kwa kazi ambayo umefanya. Wewe umefanya mbaya, tutakukumbuka. Wewe umefanya mzuri, tutakukumbuka. Simama tuombe.